Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tusalimiane hivyo kwa sababu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi ingine njema tunayofurahia Mungu kwa wakati huu. Nawakaribisha nyote mlio pale nyumbani, mlio hapa kanisani. Mungu wetu ni mwema kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Our God is above all. Our God is above coronavirus. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutaendelea, tutajua Mungu wetu atatushindania. Bwana Yesu asifiwe. Tumemuona akiwa wa upande wetu, tumeona Mungu akiwa anatushindania, na kwa uhakika hata hii coronavirus Mungu wetu atakuwa Mungu na itakuja kupita, itakuwa historia. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kumtumainia Mungu na kumngoja Mungu. Nyinyi mlio pale nyumbani, tunawakaribisha katika service yetu ya siku ya leo. Tuendelee pamoja kumsifu Bwana, kumwabudu Mungu na kumngojea na hata kumtegemea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati huu nitakaribisha praise team, tuendelee kumwabudu Mungu na hata kumsifu, maana anastahili. Karibu praise team. Tusimameni wapendwa, hata walio pale nyumbani tusimame tuweze kumwabudu Mungu pamoja.
Amen. Praise the Lord. God is good and all the time.
All the time. God is good.
Amen. Angalia tu mwenzako kwa sababu huwezi msalimia, mwambie kuwa na furaha, the joy of the Lord is my strength. Amen. Hallelujah. Mwambie usikunje uso, usifanye uso wako ikunjikane. Bwana asifiwe. So I want us to praise the Lord and I believe ya kwamba uwepo wa Mungu utakuwa hapa. Hata saa hizi bado uko hapa. Bwana asifiwe. So ningependa umchezee Bwana katika jina la Yesu. Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Hallelujah. Hallelujah. Makofi kwa Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Makofi kwa Yesu, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Hallelujah, makofi kwa Yesu.
Hallelujah.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Hallelujah. Oh. Sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu, sifu Bwana daima. Sifu Bwana daima, moyo wangu, sifu Bwana daima. Oh, sifu Bwana, sifu.
Most High God. There is none like all the other gods, all the other. They are the works of man, but you are. There is none like you. All the other gods, they are the works of man, but you are. There is none like you. Oh Jehovah, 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 oh Jehovah, Jehovah, Jehovah. Oh, you are good and your mercy forever. Oh, you are good and your mercy forever. Hallelujah, inua tu mikono. Oh, you are good and your mercy forever. Oh, you are good and your mercy forever. Oh, Jehovah, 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 Jehovah. Eni Ngai wakwa, Ngai wakwa, eh. Ngai wakwa, Ngai. Eh. Eni ũrũgĩrĩrwo, ũrũgĩrwo. Eni ũthamake, ũthamake. Ũthamake, ũthamake. Ũthamake. Eni mbugĩrĩrio, mbugĩrĩrio. Oh, mbugĩrĩrio. One, two, three, four. Hallelujah.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Fungua kinywa chako tumwambie Bwana, asante kwa wema wako. Thank you, God, for your goodness. We give you glory. We lift your name in this place, oh God. We declare you are God alone and there is no place for argument, oh God. King of kings, you are enthroned in this place. You are enthroned in your sanctuary, Lord. There is no one like you, Lord. You are worthy. Ambia Bwana anastahili sifa zote na heshima, maana yeye ni mwema na ni mwaminifu. Amekuwa mwaminifu kwetu, ametushindania. We have the victory because of Jesus Christ. Every victory we have is because of Jesus Christ. Come on, open your mouth, someone, and just give glory to the King of Kings, who is worthy to be lifted and exalted. Bwana, hakuna kama wewe. Asubuhi ya leo twatangaza unatawala, unatawala kati yetu Bwana, unastahili sifa na utukufu wote. Hakuna kama wewe Bwana, wewe ni Hauchelewi na haukawii. You are always on time, O God. We give you glory. We give you praise for every victory that you have made available to us, O God. We thank you, O God, for making us more than conquerors in you. We thank you, O Lord, for calling us your children this morning and allowing us to gather in your presence, O Lord. We give you praise because there is no one like you, Redeemer. You are our help, you are our strength. We trust in you this morning, O God. Blessed be your name. Be exalted and be lifted up, O God. We honor you and we give you praise. In the name of Jesus. Shangilia Yesu kwa makofi asubuhi ya leo.
Barikiwe sana Praise team. Mungu wa uzima aweze kuwabariki. Tunaendelea vizuri. Wewe ambaye umeungana nasi kwa wakati huu, sisi ni Life Mission Christian Church chini ya Bishop John Kaberere na Overseer Mwangi na Pastor Zipora, na tunawapenda nyote tunapoendelea. Kwa wakati huu nitakaribisha Pastor Zipora tuweze kuendelea. Tumpigie makofi, tushangilie. Thank you, Jesus. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tusalimiane hapo katika jina la Yesu. Praise the name of Jesus. Nimesema Bwana Yesu asifiwe. Amen. Niko na furaha siku ya leo kwa sababu ya kuwa mahali hapa ili niweze kusema ya kwamba Yesu ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yangu. Kwa hivyo moyo wangu siku ya leo uko na shukurani kwa Mungu wetu ambaye amekuwa mlinzi na kiongozi wa maisha yangu. Nashukuru Bwana siku ya leo hata kwa nafasi hii ya kushiriki neno la Mungu, na ninaamini ya kwamba unapobarikiwa hata nami nimeshabarikiwa tayari. Praise the name of Jesus. And so this morning I am glad kwa sababu ninajua ya kwamba Mungu wetu ni mwema na anatupenda na ako pamoja nasi kila wakati. In Jesus' name. Praise the name of the Lord. I welcome you this morning, all of you that are watching us, wherever you are, you are watching this service live. May the Lord bless you so much. Continue staying wherever you are and be with us until we finish, because our God has something special for you this morning. And God loves you wherever you are, even if you are sick, even if you have problems, even if you are well, it doesn't matter the situation. But the Lord is together with us this morning. And I believe that God will minister to you through this word today in the mighty name of Jesus. Praise the name of the living God. And so this morning I am glad to be in the house of God. I am glad to stand before you because I know that my God is real and my God is alive and my God is a God of action. My God is a God of the supernatural. My God is a God who saves, keeps and satisfies. Praise the name of Jesus. Mungu wetu anatutoshelesha, anaokoa na anatudumisha. Kwa hivyo asubuhi ya leo I am celebrating even the goodness of the Lord and his divine sustenance upon my life. Praise the name of Jesus. Oh, hallelujah. Tushangilie Bwana siku ya leo kwa sababu ni mwema kwetu na makusudi yake ni mazuri asubuhi ya leo. Praise the name of the Lord. I want us to read the word of God this morning from the book of Matthew chapter 14, and we are going to start from verse 22. Matthew chapter 14, verse 22. Hallelujah. And I know that our God has something good for us. So the Bible says, immediately Jesus made the disciples get into the boat and go ahead of him to the other side, while he dismissed the crowd. The next verse. After he had finished them, after he had dismissed them, he went up on a mountainside by himself to pray. When evening came, he was there alone.
But the boat was already a considerable distance from land and buffeted by the waves because the wind was against it. During the fourth watch of the night, Jesus went out to them walking on the lake. Hallelujah. When the disciples saw him walking on the lake, they were terrified. "It's a ghost, ghost, they said, and cried out in fear. But Jesus immediately said to them, "Take courage, it is I. Don't be afraid." Verse 28. "Lord, if it's you," Peter replied, "tell me to come to you on the water." 29. "Come," he said. Then Peter got down out of the boat, walked on the water, and came towards Jesus. Verse 30. But when he saw the wind, he was afraid, and beginning to sink, cried out, "Lord, save me." 31. Immediately Jesus reached out his hand and caught him. "You of little faith," he said, "why did you doubt?" 32. And when they climbed into the boat, the wind died down. Let's pray. Father, in the name of Jesus, we thank you for the reading of your word. We pray that the Holy Spirit shall communicate even through my mouth, through my spirit today, even unto the hearers this day, dear Father. Thank you, Lord, because you are here. And Lord, you shall reveal your word unto the dear brethren that are here in the church and even wherever they are. We appreciate and honor you in Jesus' name. Amen. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. I want us to learn some lessons that Jesus wanted to teach his disciples through this incident, even of the sea, of him and the disciples and the sea. Bwana Yesu asifiwe. The Bible has told us that. Ukisoma hapo juu utakuta ya kwamba there was a time walikuwa na crowd kubwa. After wamekula the 5,000, after they ate and they were satisfied, the Bible says that Jesus sent out, told his disciples to go into the sea so that they may cross the other side together, so that they may meet with Jesus on the other side. And the Bible says that Jesus was left even dispersing the crowd. Praise the name of Jesus. And then he told his disciples even to go into the boat and cross the other side. Kwa hivyo alikuwa na special instructions even to his disciples. And what I would like us to know this day is that Jesus Christ wanted to teach them that they are unique people, they are peculiar, and they are chosen. Praise the name of the Lord. That is the reason which he separated them from the crowd. That is why he was left behind and he sent the crowd away. And so this day, I want us to know that we are not just like any other person. We have been chosen by our God. Tumechaguliwa na Mungu na sisi ni watu wa dhamana sana sana. That is why aliwaambia ya kwamba muingie katika bahari. Na unajua bahari ilikuwa na hatari kubwa. There were dangers in the sea and he knew that. That is why he told them, go into the sea and then you cross over to the other side. Praise the name of the Lord. And so the crowd, the Bible says that he sent away the multitude. When the crowd had eaten, when they were satisfied, when they received the miracles, wakatosheleka. The crowd, the place of operating in a crowd, vile watu wanasema, the crowd means that you are satisfied even with the things of this world. Umetosheleka na vitu vya dunia. You need nothing from God. Yani hata whatever happens, you have no reason even to follow Jesus Christ in a personal way. So I'll tell you this morning, Jesus, that is why amekuseparate na dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ujue ya kwamba wewe ni mtu ambaye umetengwa kando, wewe ni mtu ambaye umechaguliwa na Mungu aliyo hai, because you cannot succeed when you operate in the level of a crowd. You cannot Succeed when you operate in the level of bread and fish. You cannot operate in the level even of just eating, drinking and dressing. There is more to that in the kingdom of God. Jina la Yesu liheshimiwe. Kuna zaidi ya hayo katika ufalme wa Mungu. Na kwa hivyo akawaambia ya kwamba that let us, Jesus made the disciples. Unaona hii inasema he made them. That means wakati mwingine labda walikuwa wanataka kukaa wa socialize with the crowd, but he wanted to remind them they are not like the crowd. Another version says that he constrained them, kuonyesha ya kwamba ni kama hawakuwa wanataka kuondoka from the crowd. And the challenges, the same challenges we are facing them today. King James inasema straight away Jesus constrained his disciples to get into a ship and go before him to the other side while he sent away the multitude. I want to tell you this morning, you cannot operate in the level of a crowd and succeed in this Christian life. You need to know Jesus in a closer way. Jina la Bwana liheshimiwe. That is why he forced them, because he had authority upon them, because he had chosen them. Alikuwa amewaita. So I want to tell you today that you are a chosen. The Bible says in 1 Peter chapter 2 verse 9 that you are a chosen generation, you are a royal priesthood, you are a peculiar person, so that you may show forth the light of him who has called you from darkness into his marvelous light. Jina la Yesu lisifiwe. You are not an ordinary person. Wewe ni mtu ambaye umeitwa na ukachaguliwa. Sijui kwa nini unapenda ama mtu anapenda anasikia akiwa comfortable in the crowd. Unajua kwa crowd watu wakisema tufanye jambo, they seem as if they are many. And I want to tell you this morning, it's better to be with Jesus than to be even in the position of a crowd. Praise the name of Jesus Christ. Kwa sababu Yesu ako na nguvu. Him alone, he is more than even the whole world. Praise the name of the Lord. This morning, si ujue ya kwamba wewe ni mtu ambaye umeitwa na ukateguliwa. You are a chosen generation. When you are in the crowd, hauwezi onyesha nuru ya Mungu. When you are in the crowd, you cannot stand and give your testimony. When you are in the crowd, you are full of worldly things. You operate in a very low level. And I want to tell you this morning that there is a level of a relationship you can move with Jesus Christ. Na usikie ya kwamba unafurahia kuwa ya kwamba that you are born again. Praise the name of Jesus. When you walk with him, hautakuwa mtu ambaye unahaibika because of him. And so disciples, they were forced. Let us not be people who are forced even to do what we are supposed to do. Praise the name of the Lord. Kwa sababu ya kukosa kujielewa. So they were forced to go to the sea. And what did Jesus want to teach them? He wanted to teach them ya kwamba wajue, kama vile nimesema, they are a chosen people. They are unique. They are peculiar. Na alipokuwa akiwatuma katika bahari, alijua hatari ambazo ziko katika bahari. Alijua ya kwamba katika bahari kuna mawimbi. Na ali make sure he did not go with them. They went alone. And so he wanted them to learn. Jambo la pili alitaka wajue ni ya kwamba they cannot do without him. Even in this world, they cannot do without him. Biblia inasema ya kwamba in the beginning God created the world. God created the heavens and the earth, and the Spirit of God hovered upon the waters. So there was something that Jesus wanted to teach them. What can happen to them inside the waters? Praise the name of the Lord. What can happen to them in the waters? And the Bible says that Jesus Christ went into the mountain to pray. Bwana Yesu asifiwe. Aliwaacha ili wajue ya kwamba they cannot succeed without prayer. Praise the name of the Lord. Biblia inasema ya kwamba aliwaacha after the feeding of the 5,000, wakati waliona wako na njaa, akawaacha waende peke yao, na yeye akaenda katika mlima and he continued to pray. Biblia inasema until it was late. So tunafaa tujue ya kwamba we cannot move even into another level without our own personal prayer. Praise the name of the Lord. Maombi ya watu wengi ni vizuri, but I want to tell you this morning, until you come to a time that you are able to communicate with the Father alone, you Cannot be strong enough even to face the winds ambazo hawa watu walikutana nazo katika bahari. Praise the name of Jesus. Nataka kuambia ya kwamba hii bahari ambayo aliwatuma ni bahari ambayo ilikuwa imejaa mawimbi. We cannot succeed without him. Nataka ujue ya kwamba this world is full of challenges and we cannot succeed without God. Hatuwezi tukafaulu bila Mungu. Yale yote ambayo tunafanya, tunafanya kupitia kwa uwezo wake. And it is easier to prosper with God kuliko kung'eng'ana ukiwa peke yako. Jina la Yesu lisifiwe. Praise the name of Jesus. And so this morning, Jesus wanted to teach them that it is very important to have personal prayer life. Because Yesu alikuwa anasema ya kwamba I came to do what my father, I do what I see my father do. And for you to know what God wants in your life, you must have a very intimate relationship together with him. Praise the name of Jesus. So he wanted to teach them they cannot succeed without prayer. Praise the name of Jesus Christ. Na Biblia inasema ya kwamba wakati walipoingia katika bahari, unasikia Jesus went and he went to pray. And then when he went to pray, he prayed until it was late at night. This reminds me of a servant of God who has written a book. Amesema ya kwamba one day he went to pray somewhere, I think in a mountain or in a bush. Alipoenda kuomba, alipofunga macho yake asubuhi, akifungua alikuta ni 5 jioni. And it can happen when you have an intimate relationship with God. Sio hii maombi ya kuomba ukitembea, ukifungua macho, ukiangalia watu. Najua saa ingine hiyo maombi, it is a very good type of prayer. But kuna wakati unafika intimacy with God. Praise the name of the Lord. Unajua wakati mwingine you can pray wakati tunatembea, ni mzuri and it is very good. Lakini wakati mwingine unatembea unauliza, unakuta saa hii maua. Unaangalia unasema saa hii speaker ni kama ya pesa ngapi hivi? Unaangalia tu hivi. Na viti zenye ziko hapa leo ni ngapi? Unaanza, you are still praying. So unataka kusema hivi that there is a prayer you can pray that you want nobody but God. Praise the name of the Lord. So you can have an intimate fellowship. Yesu akaenda akaomba hayo maombi. Na hawa walipokuwa katika bahari, the Bible says upepo ukaanza kuingia. There were waves in the sea. And I want to tell you today that this world, the moment we receive Jesus Christ, tunakutana na mawimbi katika dunia hii. There are so many waves in this world such that unless we involve Jesus, we cannot succeed. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lisifiwe. Kuna kiwango inafika hata katika maisha yako ya kiroho, unaona ya kwamba life is too hard and the only person who can help you is Jesus Christ, the Son of God. Jina la Yesu liheshimiwe. Praise the name of the Lord. And then he wanted them to know that even whatever they have, unajua walikuwa na experience ya bahari. They were experienced fishermen. Kwa hivyo bahari haikuwa inawatisha. Hata walipoambiwa endeni katika bahari, hawakuwa wanaogopa. They knew they had enough experience to survive in the sea. They knew they would swim in the sea. But tunakuta ya kwamba ilifika even at night, even the third watch, walipoachana na Yesu Kristo, labda ilikuwa jioni jioni, yeye si alienda akaomba, akasikia wakipiga makelele in the third watch, that is from 3 a.m. to 6, kuonyesha ya kwamba walikuwa wame waste a lot of time. It was about 9 hours na hawajafika bado the other side. Nataka kusema siku ya leo, Jesus wanted to show them that when they are in the sea without him, they can delay, their miracles can be delayed, their progress can be delayed, their success can be delayed, their victory can be delayed. That is why for 9 hours walikuwa kwa maji waking'eng'ana. They were just struggling kwa sababu hawakuwa wamefika hiyo kiwango ya intimate relationship with God. So today nataka kukuambia, si upendane na Mungu so that your miracles will have divine speed in Jesus' name. Jina la Yesu liheshimiwe. Praise the name of the Lord. And so tunaambiwa ya kwamba wakawa delayed masaa 9 kuvuka tu the Sea of Galilee.
Iliwachukua 9 hours. Kama vile tuliambiwa last Sunday ya kwamba the children of Israel mahali wange cross with 11 days from Red Sea up to Canaan. 11 days, they took 40 years. Nataka kusema hivi siku ya leo, as a Christian brother, a Christian sister, do not delay your miracles by failing to be somebody who is connected with God. Praise the name of the Lord. Na usisahau ya kwamba hawa walikuwa watu wa huduma. Nimesema walikuwa na experience katika bahari. So I want to say today, your experience haiwezi kukusaidia. You need God every day. Na that is why Biblia inasema it is every day you have to take your cross. Kila siku lazima uchukue msalaba kila siku. Vile ulichukua jana, usiseme ulibeba jana. It is on daily basis in Jesus' mighty name. Praise the name of the Lord. Na ndio maana nawaambia wandugu na wadada, nyakati ambazo tunaishi sio nyakati za kukaa bila kujuana na Mungu vizuri, sio nyakati za kutembea in a crowd. Move with Jesus in a closer relationship. Praise the name of the Lord. Hawa watu hata huduma walikuwa wamefanya, wacha nikwambie. So that means hata kufanya huduma haiwezi kufanya ukuwe na an intimate relationship with God. Walikuwa hata wametoa mapepo. Ukisoma in the book of Luke 10 verse 17 utakuta vile Mungu Yesu Kristo alikuwa amewaambia na wakafurahia. They were so happy. Walifurahia ya kwamba even demons zinatoka. Demons are subject to us in your name. Walisema ya kwamba even Lord, even the demons submit to us in your name. So inamaanisha ya kwamba unaweza fanya kazi ya huduma lakini bado haujafika kiwango cha kujuana na yeye katika undani in your life. Praise the name of Jesus. Do sincere ministry ambayo itakusaidia even wakati wa hatari, utajua ya kwamba ni nani ambayo utamuendea. Jina la Bwana liinuliwe. Praise the name of the Lord. So be somebody. Usitosheke unafanya huduma, huduma haitoshi. After all, kuna watu walisema ya kwamba watakuwa wakisema ya kwamba tulitoa mapepo kwa jina lako, in your name. See, they are there in the Bible. Alafu waseme ya kwamba I never knew you, you workers of iniquity, depart from me. Nataka kusema nini siku ya leo? Ya kwamba as much as you do ministry, be somebody who has a close relationship with Jesus. Kwa sababu hawa upepo ulijaa katika bahari and they knew nothing, hawakujua waseme nini. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia ya kwamba hadi walikuwa ni kama wamesahau Yesu Kristo, because the Bible inasema ya kwamba Yesu alipowasikia, kuna version, kuna sijui kama ni Mark ameripoti akasema ya kwamba Yesu aliwasikia wakipiga nduru, akawasikia wakilia katika bahari, kwa maana waliona wataangamia. Alipowasikia that third watch, akakuja. Alipokuja akawaambia peace, akawaambia, alipokuja wakaogopa kwanza, wakaanza kulia. Can you imagine watu wakiona Yesu waanze kupiga nduru, na wameishi na yeye na wametembea na yeye, because they were not used to the supernatural. Praise the name of the Lord. When you walk, when you know Christ, you walk in the supernatural. Unatembea katika mambo ambayo sio ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Hata Yesu akikujia njia gani utajua. Praise the name of the Lord. Walilia wakisema ya kwamba Yesu ni ghost, kwa sababu hawakuwa wameona mtu ametembea katika bahari. I want to tell you this morning, we serve a God who is able. We serve a God ambaye hata maji kwake ni kama nchi kavu. Jina la Yesu lisifiwe. Hata hii science ambayo inasomwa liquid na solid na gas. Hizo, imagine yeye ndiye master wa hizo. He is able to turn liquid into solid. Oh, hallelujah. Kumaanisha ya kwamba haijalishi unapitia nini siku ya leo, yeye ako na uwezo. Hiyo unaona kama ni ngumu kwako, he is able to do it in Jesus' mighty name. Praise the name of the Lord. Kile anataka tujue ni ya kwamba we cannot do without him. Hatuwezi bila yeye. Wakati mwingine tunaona ya kwamba ni nguvu zetu ambazo zinatusaidia, ni bidii yetu inatusaidia, na ni vizuri kuwa na bidii, lakini jambo ambalo ninataka kusema Ya leo ya kwamba bidii peke yake haiwezi kukufikisha katika makusudi ya Mungu. Jina la Yesu lisifiwe. Kwa maana tunaona hata ukiwa mgonjwa, hata ukikunywa dawa, the healer ndiye anakuanga involved kukuponya katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Ni wangapi wamekunywa madawa ambayo umekunywa na hawakuishi? Wangapi wametibiwa the way you are treated and they never made it? Wangapi hata wamesafiri ng'ambo and they did not make it? Nataka kukuambia ya kwamba even today, wacheni tusione bidii katika maisha yetu, tujione ya kwamba ni sisi tunaweza. Hata katika Second Kings, Biblia inatuambia ya kwamba chapter 20 kuna mtu alikuwa anaitwa Hezekia. Alipoongezewa hiyo miaka, Biblia inasema walichukua figs wakawekelea katika hiyo boil ambayo alikuwa naye, akapona. Sio ni madawa? That means hata ukikunywa dawa ni Mungu ambaye anakuwa behind your healing in Jesus' mighty name. Praise the name of the Lord. Tusijione kama ni sisi tunaweza, kwa sababu hawa walikuwa wanasema wako na experience katika bahari, lakini walipiga nduru. Bwana Yesu atusaidie. Sijui nani yako hapa anapiga nduru siku ya leo. Na unajua watu wanapigaga nduru different. Kuna wengine wanaita mama wakati wa hatari. Mtu anaanza kuita mama yake, mwingine sijui anaita nani. Nataka kukuambia, when you come into distress, muite Yesu, ndiye atakuja haraka. Yeye ndiye ana uwezo wa kupitia katika bahari. Jina la Yesu liheshimiwe. Praise the name of the living God. Aso alitaka kuwaonyesha ya kwamba yeye ndiye mwenye, he is the owner of the universe, ya kwamba ni yeye anafaa kutegemewa. Jina la Yesu liinuliwe. Praise the name of Jesus Christ. Na walipoanza kulia, Yesu akasema, it is I, msiogope. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni uoga wa aina gani uko naye asubuhi ya leo. Yesu anakuambia, it is I, fear not. Wacha kuogopa. Bwana Yesu asifiwe. So he wanted to show them, wakati uko na uoga hauwezi kufaulu. Wakati uko na uoga hauwezi, hiyo kilio unalia haiwezi kukusaidia. The only one who can help you is Jesus, the Son of God. Praise the name of the Lord. Hata katika taifa ni kweli tunalilia Mungu na tunamuita na tunaomba, lakini the healer even of nations ni Mungu wa mbinguni ambaye atakuja atuletee msaada. Bwana Yesu ainuliwe. Praise the name of the Lord. Tutafanya kila kitu ambacho tumeambiwa, but the final, wenye ako na the final word ni Mungu wa mbinguni ambaye aliumba mbingu na nchi. Praise the name of the Lord. Yeye aliumba vyote that we see and we cannot see. Hata virus hizo ndogo zinaonekana na microscope. Nataka kukuambia ni yeye aliziumba. And he has one word kumaliza zote katika dunia na inyamaze milele. Na kama kuna confusion iko huko ndani, aiondoe katika wanadamu in Jesus' name. Praise the name of the living God. Oh, hallelujah. Situmtegemee Mungu wetu ambaye anaweza. Jina la Yesu liinuliwe. Nataka kuambia siku ya leo ya kwamba Biblia inasema ya kwamba aliposema ni yeye, Peter akakumbuka kuna siku alipata ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati watu wote waliulizana, aliwauliza mimi ni nani? Peter akapata ufunuo, akasema you are Christ the Son of the Most High God. Wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliyo hai. Bwana Yesu asifiwe. That is in Matthew chapter 16. Akasema ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wakati alisikia hilo neno, it is I, akasikia sauti ya Mungu, ile revelation ikamkujia. Bwana Yesu asifiwe. Ile kitu inaweza kukusaidia is only the revelation of how and when you receive Jesus Christ. Revelation ya wakati ulisikia sauti ya Mungu ama wakati utamusikia akikuambia ni mimi nimekuja kukusaidia. Praise the name of the Lord. You cannot succeed without revelation. Na ufunuo inakujia wale watu ambao wako tayari kutembea na Yesu Kristo hand in hand every day. Praise the name of Jesus. Naomba siku ya leo Mungu wa mbinguni awafunulie makusudi yake katika maisha yake in Jesus' mighty name. Akikufunulia biashara utafaulu katika jina la Yesu. Akikufunulia njia ya kukuponya atakuponya katika jina la Yesu.
Funulia nguvu zake. Kila mahali unaenda utajulikana wewe ni wa Mungu katika jina la Yesu, na tushangilie Bwana wa mabwana. Oh, hallelujah. Praise the name of the living God. Jina la Bwana liinuliwe. Hakuna jambo linanipendeza nikienda mahali ninaitanishwa na Mungu. Watu wanasema tulikuona mahali ambapo nilikuwa ninafanya kazi ya Mungu. It pleases my heart. Sijui kama unafurahia the identity, your identity with Jesus Christ, ya kwamba unaweza tambulikana, ya kwamba unajulikana, ya kwamba wewe unatembea na Mungu aliye hai. Jina la Yesu liinuliwe. Praise the name of Jesus. Praise the name of Jesus. Siku ya leo nataka kuwahimiza wapendwa kuwa na ushirika wa karibu na Yesu. Praise the name of the Lord. He wanted to show them that with fear they cannot succeed. Alikuwa anataka kuonyesha hivyo. Alikuwa anataka kuonyesha maji na nchi kavu kwangu ni the same. Praise the name of the Lord. So nataka kukuambia ya kwamba jambo ambalo unalipitia kwa Yesu Kristo ni jambo dogo sana mbele yake, na unaweza kufaulu in Jesus' mighty name. Praise the name of the Lord. Alikuwa anataka kuwaonyesha ya kwamba wakati shetani anakuja kama mafuriko, the Spirit of God ni yeye ambaye ako na nguvu ya kuinua kiwango. Na ninaomba siku ya leo Mungu akuinulie kiwango katika jina lililoshinda majina yote. Praise the name of Jesus. Praise the name of Jesus Christ. Kwa hivyo wapendwa, siku ya leo nataka mjue ya kwamba jambo la kwanza, Jesus has called and chosen you. Jambo la pili, you cannot operate with your own experiences. Jambo la tatu, you need the supernatural for you to succeed in life. Jambo la mwisho, unahitaji an intimate fellowship with this God. Praise the name of Jesus. Ili uweze kutembea katika furaha ya wokovu. Jina la Yesu liheshimiwe. Praise the name of the Lord. Tunaishi katika dunia ambayo yani watu they are just wako Wakristo tu that cannot make any impact. Nilisoma mahali Billy Graham ameandika akasema ya kwamba people in the past, they decided to be called mad. Somebody like Christopher Columbus, he was called he is a mad person kwa sababu alifikiria kuzunguka an ocean. Alifikiria kwenda round mahali ambapo hakuna mtu alikuwa amediscover. Watu wakaona kichwa yake ni mbaya na akakubali. Martin Luther alivunja sheria za dini zilizokuwa wakati huo, akasema hatuwezi kuendelea hivi, we have to do what the Bible says. He accepted to be called a mad person. Somebody called George Washington aliendelea na vita after maelfu wa askari wameuawa na maelfu wamemuacha. He was left with a handful of soldiers na akaamua kuendelea. Lakini akasema ya kwamba that today we have become too sophisticated and respectable to be called mad in our generation. Mungu atusaidie. Kuna mahali hawataki kuitanishwa na wokovu. And I can imagine kama siku hizi katika taifa la Kenya, if there are people who are mad with this Christianity, hadi waonekane kama they are not normal because of the love for God. Waonekane kama kina Peter ambao mahali panaitwa Antioch, they were called Christians kwa sababu walionekana wakifuata Yesu. Na unajue kuitanishwa na Yesu haikuwa kitu ya kufurahisha, it meant even death. And they accepted kuitanishwa na Yesu. Lakini siku ya leo we want to maintain the respect. And that is why even the church today tuko mahali ambapo tuko katika taifa na katika mataifa ya ulimwengu, because we are seen as if we are not making any impact. We are just an organization like any other. Washirika wamejaa hadi saa tunaambiwa mia moja moja, because we are not making the impact we are supposed to have. And may God help us today ya kwamba kanisa litainuka. Jina la Yesu lisifiwe. These people walikubali to be called mad and they made changes in their generation. What change are you In your generation. Praise the name of Jesus. The disciples were able to make change in their generation. Waliweza kuturn the world upside down. Na sisi ni nini tutakachofanya ili tujulikane ya kwamba tunatembea na Mungu aliye hai, tunatembea na injili ambayo inafanya kazi. Jina la Yesu liheshimiwe. Injili ambayo hata wanasiasa watakuja kutuuliza mashauri. Injili ambayo anybody, even senior officers like Naaman, watatutafuta kwa ajili ya uponyaji ambao umewashinda kwa mahospitali hata ya ng'ambo. May the Lord help us this morning in the mighty name of Jesus, that we shall carry supernatural power. Kwa maana Biblia inasema Peter alipoambiwa kuja, he walked on the word of the Lord na akatembea juu ya maji. And may the Lord help us this morning ya kwamba tuwe na nguvu to manifest the supernatural power of Jesus. Otherwise, without the supernatural, we are just an organization like any other. Sisi ni watu ambao hawawezi tingiza mtu yeyote, hawawezi badilisha mtu yeyote. But I thank God that today we carry the power that is able to change the world. And Christ is the answer for the world today. Christ is the answer for our nation today. Christ is the answer for the world today. In the mighty name of Jesus, may God raise men and women that are going to demonstrate the power of God, the King of Kings and the Lord of Lords. Jina la Yesu liheshimiwe. Praise the name of Jesus. May the Lord help us today. Tuwe watu ambao tunapotembea juu ya maji kama Yesu. Si alisema what I do, what that greater things than this shall you do. Si ndio? So Peter ali experience kutembea juu ya maji. Lakini alipotazama mawimbi, mawimbi saa ingine inakuwa mingi katika maisha yetu, but let us focus on Jesus. Na ninapenda Yesu kwa sababu hautazama akiwa karibu na wewe. Jina la Yesu lisifiwe. You are not going to sink akiwa karibu na wewe. Jina la Yesu lisifiwe. May you walk closer to Jesus and you will never sink in Jesus' name. You will never sink even in your business. You will never sink in your family. You will never sink. Your vision will never sink in the name of Jesus. Praise the name of Jesus. Your vision will never sink. Your family will never sink. Our nation is not going to sink in the mighty name of Jesus. Jina la Yesu liheshimiwe. Sijui siku ya leo uko mahali gani. Sijui whether you are the level of the crowd ama uko kwa level ya watu ambao wametosheka kufanya huduma ndogo ndogo kama hiyo ambao disciples walifanya and they forgot Jesus. Unajua kuna huduma watu wanafanya kazi kubwa alafu wanasahau Yesu. Unajua ilikuwa usiku, mchana wanamjua, usiku wanamsahau. Hata akikuja wanaanza kupiga nduru. May the Lord remove us from that level in Jesus' name. That we shall know Jesus. We shall walk with Jesus day and night in Jesus' name. Hallelujah. Tusimameni katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Sijui ni nini unataka kuambia Mungu siku ya leo. Sijui kama unataka kumwambia akuseparate from the crowd. Sijui kama unataka kumwambia you do not want to use your own experience. Kwa sababu watu ambao wanatumia experience, it is good, lakini kuna wakati inafika mwisho. Sijui kama unataka kumwambia ya kwamba kama ni wewe nataka nitembee juu ya maji. So this morning, can you tell the Lord, Bwana Yesu nisaidie. Inua sauti yako kwa Mungu. Mwambie Bwana, many times nimeishi katika crowd. Crowd ambayo Yesu Kristo alipowaambia ya kwamba yeye ndiye mkate wa uzima, wakaanza kurudi nyuma. In the position of the crowd, it is very easy to go back. May the Lord help us this morning. Oh Jesus, Lamb of God, tusaidie asubuhi ya leo that we may walk closer to thee. Oh God of all creation, we just reverence you. You are worthy, Lord. You are worthy, King of Kings. You are worthy, Lord of Lords. Oh God, we sing, oh Lord, just a closer walk with thee. Granted, Jesus is my plea. Daily walking close to thee. Sharabosika shata babazila. Reshe kote babusaya.
Misha rekobosete babazile bando. We worship you today. We exalt you, Lamb of God. May you receive all the glory, receive all the honor. Thank you, Holy Spirit. Mwambie Bwana nisaidie, nisaidie Bwana, that niwe katika kiwango that I will identify with you wherever I am in Jesus' name. Sitaogopa kuitanishwa na wewe. It is better for people to see as if I am not normal in the mighty name of Jesus, because I will walk in the supernatural. Ribasoketa mamashi. Thank you, Jesus. We worship you. Inua tu sauti yako, mwambie Bwana tunapoenda kuomba tukimalizia asubuhi ya leo. Mwambie Mungu nisaidie. Hata ukiwa nyumbani, mwambie Jehova nisaidie. Nisaidie Baba wetu. We worship and appreciate you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Asante Baba wetu. Hatuwezi bila wewe. Thank you, King of Glory. Thank you, King of Glory. Just a closer walk with thee. Grant it, Jesus, is my plea. Daily walking close to thee. Let it be, dear Lord, let it be. I am weak, but thou art strong. Jesus, keep me from all wrong. I'll be satisfied as long as I walk. Let me walk close to thee. Unaweza kuwa mahali huko asubuhi ya leo na unataka kumwambia Mungu siku ya leo, I want to move to another level in my life in the mighty name of Jesus. Ya kwamba hakuna mahali huwezi ukaenda kwa ajili ya Mungu ambaye amekuita. This morning wherever you are, unaweza kuwa ya kwamba unapitia katika mawimbi. Yesu Kristo ako na uwezo wa kutembea katika mawimbi. Tumesoma ya kwamba alipotembea, alipomuinua Peter, wakaingia katika marekabu yao, mawimbi yakatulia. Asubuhi ya leo sijui unataka kumwambia Mungu ni mawimbi ya aina gani ambayo inapitia katika mawazo na katika moyo wako, ili akusaidie upate utulivu. Na jambo la kwanza ni kumkaribisha Yesu katika moyo wako ili akusamehe, akuoshe na damu yake. Na kutoka wakati huo muanze kutembea pamoja na wewe na yeye, kwa ajili anakupenda na hata kuachilia ukazama katika majaribu. In the mighty name of Jesus. Kama unataka kumpokea Yesu mahali popote ulipo, sema ombi hili nyuma yangu asubuhi ya leo. Hata kama uko kati yetu and you want to receive Jesus, just say this prayer in the mighty name of Jesus. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, lakini kutoka leo naomba ukaniosha na ukanisamehe na ukaandika jina langu katika kitabu cha uzima. Asante kwa kuniokoa. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Kama umesema hilo ombi, naamini ya kwamba umeokolewa na Mungu atembee na wewe hadi siku ya mwisho. Jina lako likadumu katika kitabu cha uzima, na majina itakapokuwa ikiitanwa, jina lako litakuwa mahali pale, kwa sababu siku ya leo umeamua kumpokea Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Unaweza kuwa mahali huko siku ya leo Na unasikia ya kwamba unataka kutoka katika umati. Wewe ni mfuasi wa Yesu, lakini unakaa katika umati. Siku ya leo nataka kukukaribisha Mungu akakuinua kiwango. Wherever you are, just lift up your hand. Hata kama uko hapa kanisani, inua tu mkono wako juu. You want the Lord to move you to another level in Jesus' mighty name. Unaweza kuwa ya kwamba kuna mawimbi katika maisha yako ambayo unapitia, unajiuliza yatatulia lini? Inua mkono wako mbele za Bwana, ako na nguvu za kutuliza mawimbi ya kila aina. Hata magonjwa ako na nguvu ya kukuponya, ako na nguvu za kukufanikisha, ako na nguvu za kukupatia amani, ako na nguvu hata za kukuhifadhi na kukuzingira, kwa ajili mawazo yake ni mazuri juu ya maisha yako. Siku ya leo kuna hitaji mahali ulipo, just raise up your hand in Jesus name. Hallelujah. Mungu wetu anakuona, Mungu wetu anaona huo mkono wherever you are. Na nimesema in the level of a crowd, ukisoma Yohana 6, walipoambiwa na Yesu yeye ndio mkate wa uzima, walirudi nyuma, hawakuelewa kwa maana hawakuwa na ufahamu wa kumjua. Na siku ya leo nataka kukuambia it is dangerous to be in the crowd even as a Christian. There are so many chances of going back. Mungu wetu atusaidie siku ya leo. The Bible says in John 6:66, when they heard, wakasikia ni ngumu, wengi wakaanza kurudi nyuma. Are you ready to stand until the end? Inua mkono wako tumalizie ibada siku ya leo in Jesus name. Tunakuheshimu Mungu wa miungu kwa ajili wewe ni mwema kwetu. Umetuita na mwito ambao ni mtakatifu. Wewe ni mwaminifu, wewe unatuwaza mambo mazuri. Siku ya leo tusaidie ya kwamba tukaendelea kuinuka from glory to glory in the mighty name of Jesus. Ukatuinua Baba wetu, na ili Bwana wa majeshi tukafikia kiwango ya kwamba Bwana tutatembea hata juu ya majaribu, hata tutatembea juu ya challenges, tutatembea juu ya contrary winds, kwa sababu uko pamoja nasi. Bwana, inua kila ndugu na kila dada walio hapa kanisani, walio nyumbani, walio katika safari. Bwana, wakumbuke siku ya leo, na ili Bwana ututende mema, that we shall have a close fellowship with you, Lord, until the end. We appreciate you, dear Father. Bwana, tusaidie that we shall be able to stand even as an individuals until the last day. Receive all the glory. Father, we believe we shall be blessed together with you. We shall stand in faith even together with you, because without you, Lord, we can do nothing. I bless every person that has heard this message today. Pokea heshima na utukufu. Walio wagonjwa tunatuma neno lako liwaponye siku ya leo. Uhimidiwe, hakuna kama wewe. In Jesus' name. Amen. And now the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. Mungu wetu awabariki sana. Tunawapenda hata wale wametutazama na wale watatazama mahubiri baadaye. We love you so much. God bless you so much. In Jesus' name. Amen. Amen.